Taarifa hiyo ya Aaron kutoka kaunti ya Bomet. Tuko hapa studioni na meneja wa tathmini kutoka shirika la Msalaba Mwekundu Bwana Salimu Hamadi, asante sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Tuanze na hili, ni kaunti ngapi ambazo zimeathirika na viwango vya kuathirika na masuala ya mvua ni kiasi gani?
Asante sana Shirima. Nafikiri takwimu zetu kufikia saa hii asubuhi zinaonyesha kwamba kaunti 28 sasa. Tumefikia kaunti 28 ambazo zimeathirika na mafuriko na athari za mvua. Ziko katika viwango tofauti tofauti. Kuna kule ambako mvua inanyesha hasa na kuna kaunti za sehemu za chini ambapo wanapata tu athari maji yanapokuta. Pia kuna wale ambao kutokana na mvua wamepigwa na radi. Kwa hivyo kwa ujumla tunaongelea kaunti 28 kufikia leo asubuhi.
Na shughuli za kuokoa waathiriwa zimefikia wapi kufikia sasa?
Nafikiri kama shirika tukishirikiana na washikadau tofauti tofauti, serikali ya kitaifa, serikali za kaunti, tumejaribu kadri ya uwezo wetu kuweka mikakati kuhakikisha kwamba kwanza tunapeana zile tahadhari za mapema. Watu waweze kuitikia wito, waweze kutoka katika zile sehemu ambazo tunaona kimombo tunasema hotspots, zile sehemu ambazo kulingana na takwimu zetu za kihistoria inaonyesha kwamba zitaweza kuathirika, na endapo athari zitaweza kuwafikia, nafikiri tuko tayari, mikakati imewekwa, tuko na watu wetu kule ambapo wameweza kutayarishwa, tuko na vifaa kama maboti kuweza kusaidia wananchi ili tuweze kuokoa maisha.
Naam. Ukitaja kwamba kuna maeneo ambayo kihistoria yamekuwa yakiathirika na mafuriko, Nairobi ni mojawapo, maana kama miaka miwili mitatu iliyopita kulikuwa na matukio kama haya ambapo nyumba zilisombwa, kuna watu walibebwa na maji na kukawa na shughuli fulani fulani ambazo zilifanyiwa ama zilifanywa na serikali pamoja na mashirika yasiyo ya serikali kama Kenya Red Cross. Ni kwa nini mbali na haya mambo kujitokeza kihistoria bado tunaona matatizo ni yale yale? Ni kwamba wananchi hawafuatilii zile tahadhari ambazo zinatolewa ama kuna hali ya kuzembea katika kwa washikadau?
Siwezi sema ni hali ya kuzembea, ni kwamba kwanza ni muhimu tuweze kujua kwamba hizi sehemu ni sehemu ambazo pia watu wamekuwa wakiishi kihistoria. Watu wamezaliwa katika sehemu zile, watu wamezika watu wao katika sehemu zile. Kwa hivyo tu kusema ati tuwahamishe ni jambo ambalo linataka muda sana. Na kuwahamisha kwanza ni kujiuliza watapelekwa wapi wale watu. Hizo sehemu ambazo wanapelekwa kuna rasilimali, kwa sababu kwa mfano kama sehemu za Tana River, Kilifi, ni watu wamekuwa na mashamba yao kule, ni watu wamezika watu wao kule, zile sehemu ziko na shule. Kwa hivyo tukisema wahame waende sehemu zingine, swali ambalo ni la kuuliza ni hizo sehemu zingine zishatayarishwa kwamba hawa watu wataenda waweze kukaa. Kuna huduma za afya, huduma za shule, wanaweza kupata mashamba waweze kulima. Kwa hivyo ni maswali ambayo siwezi kulaumu mtu yoyote, ni maswala magumu na yanataka washikadau wote pamoja na wananchi waweze kuhusishwa kabla ya jambo kama hilo liweze kufanyika. Ijapokuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo wananchi tushawahi wasaidia wakaongeleshwa pamoja na washikadau tofauti tofauti na wakakubali kuhama sehemu zao, lakini si jambo la rahisi.
Naam. Na kwa sasa mnatarajia kwamba idadi ya watu ambao wamefariki na wale ambao wameathirika inaendelea kuongezeka ama kwa sasa mambo yametulia?
Katika sehemu tofauti tofauti idadi ya watu ambao wameathirika inaongezeka kwa sababu mvua zinaendelea. Saa hizi leo asubuhi mto wa Tana River gauge ile iko Garissa ilikuwa 3.9 nafikiri. Kwa hivyo maji yanaongezeka. Kwa hivyo tunatazamia athari ya maji kwa mfano ya mto Tana yatafikia sehemu za chini, Delta, Garseni kule kitambo yaingie Kipini mpaka yaingie baharini. Pamoja na maji ya mto Athi pia tuliona jana jioni yameanza kufika Kilifi kule kabla afike sehemu za Sabaki. Sehemu za magharibi ya nchi tunaona pia kule Maji, mito imeanza kuvunja kingo zake na watu wameweza kuathirika. Kwa hivyo idadi inaongezeka, sio kwa wingi sana vile, lakini inaongezeka. Na itakapoongezeka tunatarajia kwamba labda hapa na pale kutakuwa na athari zake.
Na wakati ambapo baadhi ya hizi kaunti 28 ambazo umezitaja zinashuhudia mafuriko, kuna kaunti zingine ambazo zinashuhudia ukame.
Naam.
Hali katika kaunti hizo iko vipi kulingana na athari kwa binadamu pamoja na wanyama?
Ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi ya hizi kaunti, kwa mfano tukiongelea kama Mandera saizi, Mandera kama kaunti iko katika ukame, lakini tuko na mto Dawa kutoka Ethiopia kule na kuna mvua inanyesha sehemu za Ethiopia. Watu watajipata kuna baadhi ya mashamba ambayo yashaanza kuathirika sehemu zile. Kwa hivyo ni jambo ambalo watu wanajipata wako katika ukame na ghafla maji yanakuja. Hali hiyo hiyo inaonekana Garissa kwa mfano. Hali hiyo hiyo inaonekana Tana River. Kwa hivyo athari zikichanganyikana za haya majanga mawili, mafuriko na ukame, tunatazamia kwamba zile athari zitakuwa kubwa zaidi na wananchi wataweza kuathirika. Mifugo ilikuwa imedhoofika kiafya, watu pia hali zao za kiafya ilikuwa zimeweza kudhoofika kutokana na ukame. Na sasa maji yamekuja, tunatazamia kutakuwa mpaka na mkurupuko wa maradhi ambayo yataweza kuathiri hawa wananchi zaidi.
Tukimalizia sasa hivi kusonga mbele, watu wafanye nini?
Naam.
Wale ambao wako kaunti ya Nairobi kwa mfano, ndiyo maji yameonekana yameenda kwamba ni kama hali imetulia na sasa watu wanajaribu kurejea katika hali yao ya kawaida. Katika kaunti ya Homa Bay tumeona baadhi ya mito imefurika, watu wameachwa bila makazi.
Naam.
Ni juhudi gani ambazo sasa zinaendelea kwenda mbele?
Muhimu kwanza ni watu waweze kuchukua tahadhari, na kama shirika tukishirikiana na washikadau tofauti tofauti tumeweza kupeana jumbe zile za tahadhari. Kwa ujumla nafikiri sasa kama shirika tumepeana jumbe karibu milioni 17 katika zile sehemu ambazo tunatazamia zitaweza kuathirika na hali hizi za mafuriko. Mwanzo kwangu ni kwamba kama mwananchi akipata ujumbe ule wa tahadhari, aidha kutoka shirika la Msalaba Mwekundu ama kutoka kwa idara ya anga ama kutoka kwa washikadau wengine wote, serikali ya kaunti, serikali kuu, muhimu ni kuchukua tahadhari.
Serikali ya kaunti.
Waweze kutoka katika zile sehemu zao. Na uzuri Mashirima ni kwamba katika hizi sehemu ambazo kihistoria zimeweza kuathirika, wananchi wameweza kuhusishwa na mpaka tumeweza kutambua sehemu ambazo wanaweza enda wakati kuna hali kama hizi. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa ni endapo watapata taarifa hizi, mtu achukue jukumu lake yeye mwenyewe kutoka kwenda sehemu zile ambazo zimeweza kutengwa, ili tuzuie hali ya kuanza kuokoa watu maisha ama kuathiri maisha. Kwa hivyo hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza ambalo wananchi waweze kuchukua. Pili ni kuweza kusikiza. Kwa sasa ni muhimu sana basi mtu ana redio, ana televisheni ama hata kwa simu kufuatilia matangazo. Kwa sababu idara ya hali ya anga ni kwamba inaweza kupeana taarifa hizi kwa muda kidogo na kwa usawa wa hali ya juu sana, tofauti na kitambo.
Naam.
Kwa hivyo watu wafuatilie, na endapo watapata hizo habari waweze kutoka katika zile sehemu, waende sehemu za juu, waende kwa zile sehemu ambazo zimetengwa, au hata waende kwa jamaa zao wengine. Hilo ndio la muhimu kwa sasa.
Asante sana Salimu Hamadi ambaye ni meneja wa tathmini kutoka shirika la Msalaba Mwekundu kwa kutupatia tathmini hiyo na pia kwa kutoa tahadhari kwa wananchi. Mtazamaji, tunapumzika tu kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.